Licha ya vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi kwa Urusi, hasa katika masuala ya kibiashara, ambapo makampuni mbalimbali yalilazimika kuondoa biashara na uhusiano kati yao na Urusi, wakati huu inaelezwa kwamba makampuni mbalimbali ya kutoka katika mataifa ya Magharibi yanaonyesha umuhimu wa ushirikiano na Moscow kwao na inatarajia kuendeleza muundo mzuri wa mwingiliano. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kiuchumi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Dmitry Birichevsky, aliambia shirika la habari la Sputnik, "Tunaweza kuona kwamba maingiliano na Urusi ni muhimu kwa waendeshaji wa uchumi wa Magharibi na ishara tunazopata kutoka kwao zinathibitisha hili. Tunatumai kwamba tunaweza kuendeleza muundo mzuri wa mwingiliano nao," Birichevsky alisema katika mahojiano. Moscow daima iko wazi kwa mazungumzo, afisa huyo aliongeza. Mnamo mwezi Novemba, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa Urusi inaweza kuona ishara fulani kutoka kwa mataifa ya Magharibi ambazo zinaonyesha kuwa wanataka kurudi kwenye soko la Urusi. Na kampuni zinaweza kufanya hivyo, lakini chini ya hali mpya, Rais wa Urusi Bwana Putin alisema. Kuhusu suala la ugavi wa gesi kwenda Ulaya, Urusi iko tayari kusambaza gesi katika bara la Ulaya, lakini matarajio ya vifaa hivi hutegemea nafasi ya wanunuzi. Kuhusu matarajio ya kurejesha usambazaji wa hydrocarbon ya Urusi kwa Ulaya, tungependa kutambua kwamba Urusi imekuwa ikichukua njia ya kuwajibika katika kutimiza majukumu yake ya kimkataba ya usambazaji wa nishati. Rais wa Urusi Vladimir Putin alirudia kusema hayo na akisema kwamba Urusi ipo tayari kwa ajili ya kusambaza mafuta katika nchi za Ulaya pamoja na hydrocarbon. Hata hivyo, amesema kwamba kupitia eneo la Ukraine na kupitia sehemu za bomba la gesi la Nord Stream iliyobaki baada ya shambulizi la kigaidi. Hata hivyo, mustakabali wa vifaa hivyo hutegemea kabisa nafasi ya ununuzi katika nchi hizo za Umoja wa Ulaya, anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin wakati akielezea namna ambavyo mataifa ya Magharibi kupitia makampuni yao ya kibinafsi yanavyotazama nia ya kurejesha uhusiano wao pamoja na Urusi. Takwimu za ugavi wa gesi za mwaka 2024 zinaonyesha kwamba makadirio ya awali yanaonyesha usambazaji wa gesi ya Urusi kwenda Uropa mnamo mwaka 2024 ukiongezeka kwa takribani asilimia 20 ikilinganishwa na mwaka 2023, mwanadiplomasia huyo alibaini. Makampuni ya Magharibi ambayo kwa jadi yamenunua gesi ya Kirusi yanakabiliwa na shinikizo kubwa la kisiasa. Hata hivyo, mwaka 2024 usambazaji wa gesi ya Urusi kwenda Ulaya, gesi ya asili na LNG, inakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 18 ikilinganishwa na mwaka uliopita na itafikia takribani mita za ujazo bilioni 53, ilisema taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.